Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na shutuma ambazo sasa hivi hapa zinamwandama mmoja kati ya wasanii ambao wapo katika lebo ya WCB, namzungumzia Zuchu. Nadhani utakuwa unakumbuka Zuchu na Diamond Platnumz bwana wametoa ngoma yao mpya kabisa ambayo inaitwa Wale Wale. Umeona bwana katika hii track ya Wale Wale bwana, kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake. Kuna wengine wanasema kwamba hii ni ngoma ambayo ni kali, wengine wanasema kwamba ni ngoma ya kawaida, wengine wanasema kwamba okay, tumezoea ngoma za namna hii, sio ya kushtua. Kuna wengine wanasema kwamba ngoma ni mbovu kabisa. So kila mtu amekuwa na maoni yake, lakini kwa upande wetu hapa Trend TV tumeitazama hii ngoma, tumesikiliza verse ambazo zimeandikwa, melody na ubunifu ambao umetumika, tumeona kwamba ni decent track, yani ni moja kati ya ngoma kali tu, wala sio mbaya. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba hii ni kazi ambayo imekuwa ni kama vile surprise kwa mashabiki wa WCB, mashabiki wa Zuchu, mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi sana wameshazoea kwamba iwapo kama kutatokea kolabo kati ya Zuchu na Diamond, basi hawa tunajua kutokana na situation iliyopo kati yao kwamba ni wapenzi, basi obviously ngoma ambayo watakayoitoa itakuwa ni ya mapenzi. Lakini ngoma hii hapa bwana, yani mapenzi ni kama asilimia 20, lakini asilimia 80 ilikuwa inahusiana na mambo ya inspiration. Yani hii ni track ambayo ni inspirational song kwa ajili ya kuinspire vijana, umeona? Kwa hiyo haikuwa ngoma ya mapenzi kihivyo kama watu walivyokuwa wanadhania. Kwa hiyo imekuwa ni surprise kidogo kwa baadhi ya mashabiki. Lakini pia ukirudi kwenye point ni kwamba ukiangalia hii issue kiundani zaidi ni kwamba obviously moja kwa moja utagundua kwamba katika vitu ambavyo tumeviona bwana, ni kwamba hii ngoma watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwao. Kama jana tukuletea update kwamba kuna watu wanasema kwamba katika hii ngoma ukisikiliza kuna verse za Diamond zinaonekana kama vile ni kijembe kwenda kwa Harmonize. Hiyo issue tulizungumza katika video jana, lakini leo tena kuna habari nyingine ambazo zimeanza kusambaa mtandaoni wakiwa wanasema kwamba hii ngoma imetoka mara tu baada ya Marioo kutoa ngoma yake. Umeona bwana eh? Yeah, sorry, baada ya Marioo kuachia albamu yake. Umeona yani kwamba baada ya Marioo kutangaza kwamba ana release album ambayo inakwenda kwa jina la The God Son. Sasa ile album ya Marioo baada tu ya kuwa released ni kwamba hii ngoma naye yenyewe nao pia ikaachiwa usiku ule ule. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wakaanza kusema kwamba okay, hii bwana ni kama vile Diamond ameamua kumkabia kijana kwa juu. Unaona, yani kwamba anakaba kwa juu, brother anakaba kwa juu. Na Marioo tunafahamu kwamba ni mtu ambaye anapendaga sana kulalamika kuhusiana na vitendo kama hivi vikimtokea, kwamba yeye akirelease, akiwa anataka kurelease project yake, akiona star mwingine mkubwa amerelease na yeye anaona kabisa kama vile anamfanyia figisu. So hicho ndo kitu ambacho kime happen tena kwa mara hii nyingine, baada tu ya Marioo kutangaza kwamba ana release album yake, hapo hapo Diamond na Zuchu nao pia wakaja na hiyo ngoma yao ambayo inakwenda kwa jina la Wale Wale. Kwa hiyo watu wakaona kama vile labda Diamond na Zuchu wameachia hiyo kazi kwa ajili ya kukata upepo wa album ya Marioo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hii ngoma bwana imekuja na shutuma nyingi sana. Kwa hiyo pia ni moja kati ya shutuma ambazo zilikuja na hiyo album na zimekuja na hiyo ngoma ya Wale Wale ya Zuchu na Diamond. Na by the way, actually hii ngoma ambayo Zuchu ameitoa na Diamond ni ngoma ambayo ipo ni track namba 17 nilivyosikia katika album ya Zuchu. Zuchu naye pia anakuja na album yake, hatujajua kama itakuja mwishoni mwa mwaka huu au itakuja the next year. Lakini Zuchu kuna album tayari ameshaiandaa na inatarajiwa kutoka anytime kuanzia sasa hivi, huenda ikatoka mwaka huu 2024 au ikatoka mwaka ujao 2025. Lakini all in all ni kwamba album ya Zuchu iko on the way. Na moja kati ya track ambazo zipo katika hiyo album ni hii hapa, na hii ni track ya pili kuwa released. Track ya kwanza nadhani utakuwa unaikumbuka inaitwa Nimechoka, ambapo Zuchu aliivujisha na ni track ambayo inahusiana na maumivu ya mapenzi. Kipindi kile mara tu baada ya Zuchu kutangaza kwamba yeye na Diamond wameachana, ndo akarelease na hiyo track ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ameandika ile ngoma kwa hisia kali sana. Umeona? Kwa hiyo pia ni moja kati ya track ambazo zitapatikana katika album ya Zuchu. Lakini pia ngoma nyingine ambayo itapatikana ndo hii hapa inaitwa Wale Wale ambao amefanya na Diamond Platnumz. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba shutuma nyingine ambazo zimekuja kuhusiana na ngoma hii hii ya Wale Wale ya Zuchu na Diamond ni kwamba wadau bwana, katika kusikiliza verses za Zuchu, baada ya kusikiliza verses za Diamond na kusema kwamba zina vijembe kwenda kwa Harmonize, sasa katika verses za Zuchu ambazo ameandika katika hii ngoma ni kwamba kuna baadhi ya maneno Kuna baadhi ya maneno hapa ambayo wadau bwana wamekuwa wanasema kwamba Zuchu ameyakopi na ameyakopi kutoka kwa marehemu kaka yake ambaye anafahamika kwa jina la Omari Kopa. Nadhani watu wengi sana watakuwa wanamfahamu, moja kati ya wanamuziki wa taarabu wa muda mrefu ambao walipataga umaarufu mkubwa sana Omari. Omari Kopa bwana ni moja kati ya wasanii wa taarabu ambao walikuwa ni very famous hapa Tanzania. Kwa hiyo Omari naye bwana alikuwaga ni msanii na alikuwa ni mwandishi mzuri, na moja kati ya track ambazo aliandika bwana, kuna hizi verse ambazo zimesikika katika huu wimbo wa Wale Wale ambao amefanya Zuchu na Diamond. Kwa hiyo watu bwana wamenoti hilo na akasema kwamba bwana, kuna baadhi ya verse ambazo Zuchu ameandika ni amezichukua kwa kaka yake. Kaka yake alishawahi kutoaga nyimbo huko zamani. Na verse zenyewe kuna sehemu anasema kwamba chote ni choyo na sijali ndio kina waumiza. Umeona eh? Hiyo ni verse ambayo Zuchu ameimba katika hii ngoma ya Wale Wale, ambapo hii verse bwana inasikika pia katika taarabu ambayo Omari Kopa alishawahi kurelease zamani kidogo. Hebu nataka usikilize hapa kwa mbali kabisa moja kati ya ngoma ambayo imetoka hivi karibuni. Hii ndio sehemu ambayo Zuchu ameimba. Sasa huyu ni Omari Kopa na yeye. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba zinafanana kabisa. Kwa hiyo wadau bwana wamekuja nayo hii na kuanza kucomplain kwamba Zuchu amekopi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wamechukizwa na hii issue. Kwa nini wanaanza kukomalia kwamba mtu amekopi? Kwani ukichukua kitu kutoka sehemu fulani hakuna ubaya wowote, hususan amechukua kitu kutoka kwa kazi ambayo alishawahi kuifanya kaka yake. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa comment zimekuwa ni nyingi baada ya baadhi ya page kuripoti hilo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, wenye masikio ya mziki wamebaini kwamba verse ya Zuchu kwenye wimbo wake mpya kabisa unaitwa Wale Wale ametumia mashairi ya marehemu kaka yake Omari Kopa. Aha, sema familia ina vipaji asili. Kuna mtu ameandika hivyo. Sasa ngoja nikusomee comment hapa. Kwa mfano, kwa mtu asema bwana Omari Kopa ni nani kwani? Kuna mtu ameuliza hivyo, kuna watu nadhani walikuwa hawamjui. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kwa hiyo kurudia ni kipaji au ni wizi? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana ulitaka arudie kaka yako. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba ila watu bwana wamezidi ufukunyuku, wameenda kusikiliza taarabu za zamani ili mradi tu waje kukosoa kwamba Zuchu amekopi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Yeah, of course wabongo bwana, kiukweli ni kwamba ni watu ambao wanafuatilia vitu haswa, yani hususan kwa hawa ma celebrity wakubwa, kila wanachofanya ni kwamba Watanzania au mashabiki wawe mashabiki wa msanii huyo au mashabiki wa upande pinzani, lazima watafuatilia, wajue mistake yoyote ile ambayo imefanyika, wajue umeteleza wapi, umepatia wapi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, hebu tuambie na wewe pia katika comment section unaichukuliaje kwa ujumla baada ya haya yote tuliyozungumza, unaichukuliaje kwa ujumla release ya ngoma ya Wale Wale ambayo ameitoa Zuchu na amemshirikisha Diamond Platnumz? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.